Dr. Ladislaus Chang'a ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo. Ametoa taarifa hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika kipindi hicho kunatarajiwa kuwepo kwa mvua za wastani katika baadhi ya maeneo.
Kanda ya magharibi ambayo inajumuisha mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi, lakini pia kwa kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Singida na Dodoma, na vile vile pwani ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara na vile vile mikoa ya Iringa na Morogoro. Katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani hadi wastani.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi huyo, mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Oktoba na wiki ya kwanza ya mwezi Novemba katika baadhi ya maeneo na kuishia katikati ya mwezi Aprili mwaka 2024.
Hapa tunazungumzia mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na zitaisha katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi wa Aprili. Hii inajumuisha mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe pamoja Ruvuma na Morogoro Kusini. Lakini kwa upande wa kanda ya kati tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na mvua hizo zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Aprili.
Kupitia mkutano huo, Dr. Chang'a ameainisha athari ambazo zitakazojitokeza katika sehemu mbalimbali, huku akitoa pia ushauri kwa sekta hizo.
Athari ambazo zimebainishwa ni pamoja na kuwa na uwezekano wa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinavyoweza kupelekea kujitokeza kwa kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile kunaweza kuwa na magonjwa kama vile ukungu ambayo yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Na ushauri tunaotoa katika sekta ni pamoja na kuwashauri wakulima kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika wakati na kwa wakati na kuchagua mbegu na mazao sahihi.
Hata hivyo, Dr. Chang'a ametumia fursa ya mkutano huo kubainisha TMA imekuwa na utaratibu wa kuandaa utabiri katika maeneo madogo madogo kuanzia ngazi ya wilaya, lengo ikiwa ni kuendelea kuimarisha huduma zake kwa wadau na kuwasihi wananchi kuendelea kuchukua tahadhari juu ya El Nino na kuviomba vyombo vya habari kutoa taarifa zilizo sahihi na zinazotolewa na mamlaka husika.